Mnada wa saba wa ufuta tumeuza jumla ya tani 2,100 kwa bei ya juu ya shilingi 2,700, 2,170 na bei ya chini 2,060. Kimsingi hii ni minada ya mwisho. Ikiwa kama ni mnada wa saba, maana yake tunaelekea kwenye mnada wa mwisho ambao utakuwa ni mnada wa nane ambao tunategemea kufanya wiki inayokuja. Kimsingi tumekuwa na msimu mzuri, wakulima wameendelea kupata tija kwenye kilimo cha ufuta kwa kupata bei nzuri. Taratibu zote za msimu zimeenda vizuri kwa maana ya malipo ya wakulima na changamoto zote ambazo zimejitokeza tumeendelea kuzishughulikia kadri minada ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo tunatarajia mnada huo wa mwisho uwe ni mnada ambao wakulima wote wenye ufuta ndani majumbani huko waulete ghala kuu tuweze kuuza na tuweze kufunga msimu wa ufuta. Baada ya hapo tupate mapumziko kidogo, tuanze msimu wa mbaazi.
Labda hadi sasa mmeuza tani ngapi?
Mpaka sasa tumeuza tani 27,000, tani 27,200 kwa minada saba. Tunatarajia mnada wa mwisho unaweza kuwa pia pengine takriban tani 1,500 mpaka tani 2,000. Kwa hiyo kwa msimu huu uwezekano wa kuwa na tani 28,000 unawezekana kabisa.
Mlizotarajia ndio hizo 28,000 ama?
Tulitarajia tani 25,000.
Kwa hiyo mmevuka malengo.
Ya, tumevuka lengo. Tumevuka lengo la ukusanyaji na hata taratibu zote za msimu tumezisimamia kwa ukamilifu kabisa kabisa. Serikali imeweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mazao haya ya kimkakati yanalimwa kwa ubora, yanazalishwa kwa ubora ambao unakidhi soko la dunia. Unaweza ukaona toka tumeanza msimu wa ufuta mpaka leo tuko kwenye mnada wa saba kuelekea mnada wa nane ambao utakuwa wa mwisho, hatujapata changamoto yoyote ya ubora. Maana yake wakulima wameelewa ni namna gani faida ya kulima, ya kutunza ufuta katika hali ya ubora ili waweze kupata bei nzuri sokoni.